Tumwage maji wazee.
Ah, mwaga.
Hapo baadaye muda ukituruhusu, baadaye mwishoni tutamtafuta mwanaye King Kiki.
Ndio, in fact tutafanya hivi.
Tutazungumza naye kwenye makoko ili atuelezee msiba huu mkubwa
Muda utaruhusu kwenye makopa.
Ndio.
ambao umegubika tasnia ya muziki wa dansi. Na nimeona
Ndio.
Tutazungumza naye vizuri tu.
pole nyingi zimeanza kutoka, pole za karibuni zimetoka kwa Asha Baraka.
Iron Lady.
Huyu ni Iron Lady anatusikiliza sasa hivi na huyu ni mdau mkubwa wa muziki wa dansi.
Yani mdau mzito.
Mmiliki wa Twanga Pepeta.
Sasa pole na mmiliki wa Twanga Pepeta mdau ametoa
Ni mdau mzito. Mfia tasnia kabisa Asha Baraka.
tasnia kabisa. Kwa hiyo Asha ametoa pole zake kwa mashabiki na familia kusema kweli yote ya mzee wetu King Kiki marehemu.
Ndio. Sahihi kabisa.
Sasa sawa.
Ndio.
Sasa Mwananchi
Robert.
leo tukuja kitofauti kidogo. Leo gonga hivi kidogo afu narudi.
Kama tunagonga afu tunarudi hivi.
Mwananchi limeandika kwa heri Mafuru,
Ndio.
kwa heri
Mafuru.
Mafuru.
Mafuru. Rais Samia azungumzia namna alivyokuwa mshauri wake kwenye nyakati ngumu, ikiwemo swala lile la uhaba wa dola. Umeelewa bwana? Mamia wa muaga, ndugu waeleza dakika za mwisho hospitalini, ujua ugonjwa uliochukua uhai wake. Sasa jana tukafahamu ugonjwa ambao kwa familia yenyewe ilielezea ni ile kansa ya damu, ni leukemia inaangukia, ndio hiyo.
Ndio. Ya damu. In fact ndio leukemia.
Ndio hivyo.
Leukemia.
Kwa hiyo huu ndio ugonjwa ambao umechukua roho ya mpendwa wetu Mafuru, kijana mwenzetu ambaye leo anazikwa makaburi ya Kwakondo, Dar es Salaam.
Kabisa. Sahihi.
Sasa ziko nukuu mbalimbali enzi za uhai wake Lawrence Mafuru mwenyewe. Sasa niwakumbushe tu ndugu zangu, huko ambako watu wameendelea, mtu mmoja pia wameamua kujibadilisha kwamba mimi Lawrence sio yule nilokuwepo miaka 10 au 20 iliyopita. Kuna kule kuchukua wajibu wewe mwenyewe kwenye eneo lako. Hii inatutaka tubadilike namna tunavyofanya kazi zetu, kama bidhaa zinataka zishindane duniani au dunia itakapofika mwaka 2050 itakayokuwa na watu bilioni 10. Inabidi na sisi tubadilike.
Ndio, yani point kubwa sana hiyo.
Ilikuwa moja ya nukuu zake, hiyo ndio point zake. Maana na ukitaka kujua dunia, wewe angalie miaka 10 iliyopita.
Point kubwa hiyo.
Wewe ulikuwaje?
Yaani wewe ukitaka kukwama, wewe usibadilike.
Wewe usibadilike.
Ndio maana akajitolea mfano, yani mimi sio yule wa miaka 10.
Ndio maana yeye mwenyewe sio yule miaka, mimi mwenyewe sio.
Mimi mwenyewe mimi hapa, mimi ni mimi hapa, mimi hando mimi. Sio yule wa miaka 5 iliyopita. 5, 10 mbona mingi?
Mimi mwenyewe ndimu. Mimi mwenyewe chumvi.
Ndio.
Hivyo hivyo.
Mimi mwenyewe chumvi.
Ndio.
Sio chumvi yule wa miaka 10 iliyopita.
Hata kidogo.
Mimi mwenyewe mzee wa matonge, sio yule wa miezi 3 iliyopita.
Huyu ndo kakomesha kabisa.
Huyu ndio kamaliza.
Yaani ndo umeua.
Huyu kamaliza. Yaani huyu kaenda kugombelea, wanasema ule msumari wa moto kabisa ule.
Yaani ule kiroho mbaya kabisa.
Yaani hilo kweli, hilo kweli.
Yaani wewe kwa Afghanistan sasa hivi.
Yaani wewe ulikuwa Afgani.
Ndio shida yako.
Ndio shida yako sasa, umerudi sasa.
Lakini wewe fresh.
Kandahari.
Sasa nukuu ya Mheshimiwa Rais anasema, hakika ndugu zangu, tumepoteza pia kwenye taifa hili. Nitakuwa sijakosea nikisema Lawrence Mafuru ni mmoja wa mashujaa wa taifa letu. Alikuwa na mchango mkubwa kwenye sekta binafsi na umma, na kote huko alikopita ameacha alama chanya isiyofutika.
Hatari sana.
Nilikuwa nimeona ile andiko la mkurugenzi mtendaji wa NBC
Ndio.
Sabi aliandika andiko, kusema kweli sio mchezo ukilisoma kuhusiana na Mafuru.
Sio mchezo. Na yani kukomesha kabisa, Mafuru alikuwa ni kati ya vijana wadogo wa Kitanzania wa awali kabisa kushika nafasi za juu katika sekta binafsi, hususan kwenye maeneo ya benki.
Ndio. Sawa sawa.
Alikuwa mkurugenzi wa NBC akiwa kijana mdogo sana.
Sawa sawa. Ndogo kabisa.
Yaani nyota yake imeshine muda mrefu huyu.
Yaani
Yaani jana kiukweli Mheshimiwa Rais kamaliza. Kamaliza kabisa. Kwa sababu kwanza Musa, ukitaka kujua huyu bwana alikuwa sio mtu wa kawaida.
Kamaliza.
Tazama idadi ya, I mean, aina ya watu walikwenda kumpa jana heshima ya mwisho.
Ndio.
Ima serikali kamili. Serikali
Kamili.
Kamili.
unajua ni mtendaji wa kawaida wa ndani.
Wanda mkawa kawaida tu.
Si unaelewa, wako wengi na tunawapoteza kila wakati.
Ndio.
Lakini uliona ukubwa wa heshima aliyopewa Mafuru.
Yaani naamini kuna asilimia karibia 80 au 90 wa Tanzania walikuwa hawamjui, hata 95 jana wamemjua.
Ndio, wamemjua.
Na huyu ni
Sana.
Ni nani?
nani? Mbona hivi? Mbona nchi iko hapa?
Ehe. Na mimi nikwambie kitu kimoja.
Rais kamaliza
Na mimi nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kikubwa kama umemaliza mbio zako hapa duniani ukaenda ukapata siku hiyo ya kuzikwa, ukapata watu wameenda kuzika.
Sana.
Yaani unaonyesha kwa heshima, yaani unaonyesha ulikuwa ni mtu wa
kwa heshima.
Mtu wa watu.
watu.
Sahihi kabisa.
Yaani ile maziko yako tu ndio yanaonyesha huyu kulikuwa na watu hawakumfahamu kabisa.
Ulikuwa ni mtu wa aina gani?
Kabisa.
Hawakumfahamu. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Maalim Zingizi.
Ndio.
Siku ile anazikwa Zingizi. Huyu nani? Sasa watu wakawa kuulizana, bwana Zingizi alikuwa mtu wa msaada. Sasa ndio jana watu wanauliza, huyu Mafuru nani?
Ni nani? Mbona hivi?
Mbona hivi? Maana alikuwa kijana rahimu, mkarimu, kijana wa watu, anajichanganya, anajishusha.
Rais yuko hapa. Nani yuko hapa? Sana.
Kwenye nyakati ngumu, kuna wakati alipitia nyakati ngumu kama hapa ndani. Lakini wala akarudi akafungua kampuni yake binafsi, akaendelea na shughuli zake.
Hakuna mtu aliyejua.
Baadaye na ndio dunia, unapita kwenye nyakati ngumu na unapata
Ndio inavyoenda. Kuna mtu alitarajia Trump angerudi kuwa rais.
unaona?
Yote mapito alipita.
Kwa hiyo yote kwa yote bwana, tunasema wa inna ilaihi rajiun.
Yes. Inna lillahi. Yes.
Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala panapostahili ndugu yetu Lawrence Mafuru.
Kabisa.
Mafuru.
Kabisa.
Na leo pia tumeamka na msiba wa mzee wetu King Kiki. Mwenyezi Mungu pia ampumzishe mahala panapostahili.
Kabisa.
Naam.
Kabisa.
Kikumbi mwanzo pango.
Tujifunze vitu hapo.
Mpango.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.